Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii ya leo inahusiana na mapenzi, wapenzi wawili ambao wana hit, wana trend sana katika social network kwa sasa hivi, ni talk of East Africa na kwa ujumla. Hapa namzungumzia Simba Diamond Platnumz, CEO wa WCB, na pia vile vile tagusia na kumzungumzia mpenzi wake wa sasa ambaye anakwenda kwa jina la Tanasha Donna Oketch kutoka pande za Kenya. Sasa siku ya Valentine Day, siku ya tarehe 14 Februari, ni kwamba Diamond Platnumz amefanya bonge moja la surprise, ambapo surprise hiyo imetokea kwake mpenzi wake huyo Tanasha Donna ambaye ni raia wa Kenya na pia vile vile anafanya kazi huko nchini Kenya katika redio moja inayokwenda kwa jina la NRG katika redio moja ambayo inakwenda kwa jina la nadhani inafahamika kwa jina la NRG ambayo ipo pande hizo za Nairobi, Kenya. Sasa siku hiyo ya Valentine ni kwamba Diamond amemsurprise kwa kumpelekea wadada na wavulana ambao walikuwa wamebeba maua na kadi zikionyesha, zikiashiria mapenzi motomoto, yani zikiashiria Valentine Day exactly, yani ni kwamba walimpelekea maua, chocolate na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kulikuwa kuna music ikiwa inaenda taratibu kabisa, lakini hao watu walivamia tu kipindi ambapo mpenzi wake huyo Tanasha akiwa yuko studio, yani yuko kazini, akiwa yuko anafanya kazi, na watu hao waliingia tu ghafla kwa ajili ya kumsurprise. Sasa yeye mwenyewe Tanasha Donna ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameposti video, kipande cha video kikionyesha watu hao wakiwa katika hiyo surprise, na pia vile vile akaandika, "Diamond Platnumz, thank you for the surprise. I was so speechless. You can tell from the squeaky voice, you made my day. I love you." Akaweka vi hashtag pale, akaweka vi emoji vya love love na vitu vingine kama hivyo, maua akaweka pia, akawatagi ofisi ambayo anafanyia kazi. Ukiachana na hilo ni kwamba pia vile vile akaposti tena picha nyingine ambayo inaonyesha zawadi zile, kadi pamoja na maua ambayo ametumiwa na Diamond Platnumz, akiwa ameandika kwamba "Thank you my love", akaweka alama pale ya heart. "I'm the luckiest woman in the world to have you. Words can't express how much I feel right now." Yani akimaanisha kwamba asante sana mpenzi wangu, mimi ni msichana ambaye nina bahati zaidi duniani na maneno hayawezi yakaelezea jinsi gani ninajisikia kwa hivi sasa. Akaweka alama ya kopa na pia vile vile akamtagi Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz pia chini pale akaja akacomment alama za kopa kama sita hivi na pia akaandika maneno "I love you." So that's it. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea kwa siku ya Valentine Day, ni kwamba Diamond Platnumz amemsurprise mpenzi wake huyo Tanasha Donna Oketch. Unaonaje kitendo cha Diamond kumsurprise Tanasha? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wameshaanza kuzungumzia hilo swala, ikiwemo kuna jamaa mmoja anaenda kwa jina la Mwijaku amesema kwamba kile ni kitu ambacho kama danganya toto, kwa sababu Diamond eti alimwahidi Tanasha kwamba atamuoa, lakini amempelekea maua. Sasa kuhusiana na swala hilo la ndoa ni kwamba ndoa imesogezwa mbele, haitofanyika tena. Ilitakiwa ifanyike siku ya Valentine's Day, lakini imesogezwa mbele. Kwa hiyo ni bado tarehe haijajulikana, lakini tarehe ya ndoa imesogezwa mbele kidogo, lakini ndoa bado ipo. So that's it. Dondosha maoni yako kuhusiana na swala hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele, ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.